Yes man, E News kubwa kuliko mwanangu kutoka pande za Bongo. Story ya kwanza ni Hanscana director, mwongozaji bora wa video kupitia tuzo za muziki Tanzania ambazo zimefanyika weekend iliyopita. Yeah, anasema kwamba sio hapendi kuwa na mwili, anafanya kazi sana. Yes, ili kuwa bora zaidi na anaamini kabisa hana mshindani, si ndivyo eh? Anapiga story na E News kubwa kuliko.
Wiki ilivyokuwa inaisha, ulipita FNL, uliongea mambo mengi, ulitutambulishia msanii kwa muda mrefu ambao ulikuwa umeachana na hizo shughuli. Ni kama ulichokifanya, neema ya Mungu imekubless, umekuwa sahihi, umepata ukiwa kama director bora wa mwaka. How do you feel by the way?
I feel great, I feel blessed. Yeah, I'm gifted, yeah.
Inawezekana ikawa hiki ndo kile zao la upandishwaji wa quality za videos au budget za videos.
Yani kwa sababu nipata tuzo ndo budget zipande.
Yaani upataji wa watu, kwa sababu kwenye Financial ulisema kwamba bajeti yako ya chini mtu anapokuja kushuti awe akijipiga milioni 5.
Yes.
Inawezekana ikawa quality za videos zilisababishwa na upandishwaji wa bei.
Ah, no. Bei haisababishi kupanda kwa quality hakupandishi bei, ila kupanda kwa vitendea kazi, umeelewa? Facility, locations, rasilimali watu kama models, makeup artists, designers. Hiyo ndio vitu ambavyo vinasababisha bei kupanda, umeelewa? Equipment, lakini sio kwamba ubora wa picha. Ubora wa picha baki kwa ubora wa picha. Yes.
Kwenye speech yako wakati umechukua tuzo, nimeona ulisema kwamba asante kwa wasanii wote ambao tumeshirikiana kwa muda mrefu, umetoa hits zaidi ya 250 na nataka nijue hivi kuna kipi ambacho kipo kwa Hanscana mpaka tunafikia uwezo wa kutoa hits videos kali back to back 250 na kuna nini kipo kwa Hanscana?
Hard work. Nafanya kazi kwa bidii sana kakaangu. Nafanya kazi kwa bidii sana. Unaona mimi sikui nakonda. Hivi mimi sipendi kuwa na mwili. Mimi na shoot every day. Can you imagine nimetoka location kuja kuchukua tuzo, then naenda kuvua hizi suti, naendelea kushoot. Yani right now kuna wasanii wako location. Muda huu unavyoongea na wewe. Yani sasa hivi ninavyoongea hivi na shoot na Mbosso, yani muda huu unavyoongea na wewe. Yani location sasa hivi.
Ni kama ulikuwa unajua kwamba hii tuzo ni yako.
No, sio kama nilikuwa najua, but I have zero competition. So yeah.
Nimeuliza hivyo kwa sababu nimeona wakati tunaingia kwenye kipengele cha mwongozaji bora wa videos, wote tayari ulikuwa umeanza kurekodi huku unashuka unaifuatilia kwa chini.
Mimi nilikuwa na rekodi kila mtu, nilikuwa na rekodi kina Mario. When I was randomly record. Kiangalia ni my Insta story, I'm recording. I was doing randomly, randomly, randomly. So yeah.
Kitu kingine ambacho ameshare na E News kubwa kuliko Hanscana, anasema kwamba sasa hivi kwenye vivutio vya utalii hakuna miayusho kama jinsi ambavyo alikuwa kipindi cha nyuma ambapo walikuwa wanazuiwa kufanya au kunakuwa kuna process nyingi. So now kila kitu kiko sawa na serikali imesikia kilio chake. Piga story na E News kubwa kuliko.
Ile swala la facilities ambazo zilikuwa zinaonekana kama mnacheleweshewa kupata, kuna ile niliona unasema kwamba kuna baadhi ya maeneo mkienda kushoot inakuwa inaleta kidogo tafulani kwa sababu mnacheleweshewa, labda umeniambia sasa hivi ukitoka hapa unaingia location pia kwa sababu kuna msanii umemwacha location. Ile swala la mchakato umeishaje mpaka sasa hivi au bado mpo kwenye kuufuatilia?
Ah, no, serikali ni sikivu sana. Imesikia kilio chetu, wameweza kufix sasa hivi kupata location mbuga za wanyama kokote imekuwa ni rahisi. Yeah. Nimeposti posti moja, serikali wamesikia, wametuita, tumekaa chini, tumezungumza. Sasa hivi sio issue kabisa. Yeah.
Kumekuwa kuna uhaba. Wewe ni Godfather unajiita hivyo. Kuna directors wanakuja sasa hivi kwenye game, wamekuwa wana system ambayo inaonyesha kwamba wana shoot kwa bure ili watoboe. Unahisi hiyo inaweza ikasababisha tukapata directors wengi wakali kwenye mziki au ni kujitafuta?
Of course, hatua ya kwanza ya kufahamika ni promotion. Promotion, either you pay or you do it for free. Swala la kufanya bure au kwa nusu gharama huwa linafanyika. Hata kampuni ya sabuni ikiwa inatoa sabuni mpya huwa inazigawa bure ili sabuni yake ifahamike ndio watu wanunue. Kwa hata kazi ya director ni kazi kama kazi nyingine. Kwenye kupromote lazima uanze kwanza bure, watu waone uwezo wako, baada ya hapo ndo wanunue bidhaa yako. Lakini huwezi tu kununua bidhaa yako bila kuona ubora wako. It's impossible. So they are right. Yes.
Kwa sasa hivi tuko na tuzo kabisa. Inaweza ikatokea tukaona Hanscana akajitolea kufanya video ya superstar bure kwa sababu yeye kaipenda.
Of course, mara kibao tu sema huwezi kutangaza hivi vitu, uko more on business. Huwezi kusema huyu nimemfanyia bure.
Kwanza sadaka hutakiwi kuitangaza, unafahamu eh? Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Shukran sana.